Kukosa kuwapa matibabu kutokana na itikadi kali. Wakazi wa eneo hilo wanalitaka kanisa hilo la Church of God Mayela kufungwa kwani linasemekana kutoa mafunzo ya itikadi kali kwa waumini wao. Viongozi wa kanisa hilo kwa sasa wanasakwa na polisi baada ya ripoti kuibuka kwamba miili ya watoto hao wanne ilizikwa kiholela kanisani humo.
Community ndio walinikuta kwangu nyumbani, wakaniambia kuna watoto pahali fulani wanatolewa nje, wanarudishwa nyumba, wanatolewa nje, wanarudishwa nyumba. Sasa sisi wenyewe hatuna uwezo wa kwenda kushika. Uwezo wetu ni kupiga ripoti kwa chief. Chief naye anachukua hatua mara moja, na nilipigia chief na akachukua hatua na akachukua watoto na akapeleka hospitali. Hawa watoto nimepewa dawa cha nguvu, tunaenda na 99 ambulance na polisi. Tulikuwa tuna time Sundays pahali wanaombea, tunaenda tunashika, tunapea watoto dawa na tunawaachilia. Sasa tunaenda, yaani watu tumesumbuana kwa upande wa mtoto.
Mimi nasoma kanisa linaitwa Kanisa la Mungu, Kanitha wa Ngai na Kikuyu. Alafu tumeletwa hapa kwa chief ati tuongee mambo ya ukweli. Mimi niko na watoto watatu, nilikuwa na watoto wanne, mmoja akaaga na nikamzika. Alafu kukakuwa ati atupelekangi watoto hospitali na hiyo kanisa ni ya setani. Mimi nikasema kwangu hakuna shida kuambia kanisa ni ya setani na nitakuja hapa ili nitii serikali. Alafu kukakuwa ati watoto wamegojeka, ati nimewaweka kwa nyumba. Sikatai walikuwa wamegojeka na hakuna mtu agojekangi hii area.
Hapo jirani kuna mama kijana yake alitoroka, msichana kijana yake akawa ametoroka nili kwa bwana. Sasa wakawachiwa mtoto mdogo. Huyo mtoto mdogo hawakuleta hapa kliniki, mtoto hakufa, wakazika hapo tu hapo kwa kanisa, hapo hapo nyuma ya kanisa. Haya, mwenye hiyo kanisa mtoto yake naye akaaga. Wakati tulisikia ameaga, mimi na nilikuwa hapo siku tulijua masaa ya jioni eti mtoto ameaga. Tayari wako kwa kanisa na wanazika mtu. Huyo mtoto akazikwa namna hiyo.
Kuna information ya kenye kinaendelea kuhusu hao washirika ambao wameongea mbele yangu, but nishaambia wakubwa wangu, my DCC, my ACC, and I think they are best appraised to give more information.
Tukitoka maeneo hayo kwa sasa.